Leo tutamaliza mfululizo wa lile somo tuliloanza la jiwekeni tayari. Na niseme tu tunachojifunza sio exhaustive, sio kwamba ndio yote tumejifunza iliyopo kwenye Biblia, muda usingetutosha. Lakini tunajifunza haya tukiamini kabisa, tukiyashiba haya na hata hayo mengine pia tutakuwa automatically tumeyapokea. Na tunamaliza haya kama nilivyosema, tukijua kwamba Jumapili tutakuwa na somo, tutakuwa na semina ya kila siku, siku 8, Jumapili mpaka Jumapili ya maombi. Kama utakavyosikia kwenye matangazo, tutakutarajia sana na tunakuomba sana uiombee, uihudhurie, uwakaribishe wengine. Tumekuwa na mikazo kwenye kitu cha maombi, kinachokazwa sana kila mahali ni tuombe, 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 which is good, ni muhimu. Lakini tuna uhaba mkubwa wa mafundisho ya kwamba tuombeje maombi yenye matokeo. Kwa sababu tunapoteza muda mwingi kuomba, lakini maombi, watu wengi sana hawana ushuhuda kwenye maombi yao. Lakini tunataka kuzungumza habari za misingi ya maombi yenye mafanikio. Usimnyime mwenzako baraka hiyo, mkaribishe. Amen. Lakini leo tunamalizia somo ambalo lilikuja kwetu kama agizo. Tumenukuu agizo la Bwana Yesu, jiwekeni tayari. Alituachia agizo. Bwana ametuachia jukumu na agizo la kujiweka tayari kila wakati kwa ajili ya unyakuo wa kanisa ulio karibu. Tumejifunza ya kwamba kanisa ni taasisi, na kwa kweli ni zaidi ya taasisi, ni kiumbe hai, ni living organism, ni kiumbe hai wa rohoni, mwili wa Kristo, wazao waliozaliwa kwa roho na kwa neno la Mungu. Ni watu wa mbinguni hawa, ni raia wa mbinguni, na wapo hapa duniani maisha ya kibalozi, maisha ya uwakilishi wa nchi nyingine. Sisi ni wa mbinguni. Anasema uraia wetu, anasema uraia wetu uko mbinguni. Wenyeji wetu, anatumia neno wenyeji ambao ni uraia, uko mbinguni. Our citizenship is in heaven. Nyumbani kwetu hasa ni mbinguni. Lakini tumeachwa hapa na mambo mawili yanafanyika hapa, au mambo yenye unaweza kuweka kwenye category mbili. Mambo ya upande mmoja ni wa ndani na wa pili ni nje. Upande wa ndani ni kulijenga ili kanisa. Roho Mtakatifu ana kazi ya kulilea na kulijenga ili kanisa likue. Mimi na wewe tukue kama mtu mmoja mmoja, lakini tukue pia kama mwili. Wakati huo huo, Roho Mtakatifu ana kazi kupitia sisi ya kuufikia ulimwengu. Kwa tuko hapa kwa makusudi maalum, lakini kwa kweli mioyo na akili zetu iko mbinguni. Tuko hapa kwa makusudi maalum. Ndio maana tunaitwa, maandiko yanatuambia tuna mwendo tunaoutembea. Tuna shabaha ya kumaliza ule mwendo, yani kumaliza yale yaliyowekwa mbele yetu tuyafanye. Na muda huu, kwa kuwa sisi sio wa hapa, kama Bwana Yesu alivyosema katika ile sala yake ya kikuhani ya Injili ya Yohana sura ya 17, wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu, alimwambia baba yake. Lakini bahati mbaya sana leo mikazo mingi ya mahubiri na mafundisho ni mambo ya hapa. Tumecustomize injili kuifanya ya hapa. Lakini injili ni habari njema, kimsingi ni ya maisha ya umilele. Sasa ina maana kwamba haigusi maisha ya sasa, inagusa maisha ya sasa. Lakini maisha ya sasa ni mambo ya njiani. Ni mambo ya wapi? Kama unasafiri unaenda Mbeya, kuna mambo njiani unakutana nayo. Hayo sio mambo makuu ya safari. Tuko pamoja? Mambo makuu ya safari ni ufike unakokwenda. Na ninyi ndugu zangu niwaambie, tunaoshiriki mwito wa mbinguni, niwaambie haya kwa neno la Bwana. Tukifocus kwenye mambo yaliyo sahihi, yale mengine hayana budi kuja. Yatakuwa kwenye nafasi yake inayotakiwa. Lakini let's not major on minors. Maana ndo tatizo letu, tuna major, tunaweka mkazo kwenye mambo madogo, tunaacha yale ya msingi. Lakini ukiweka mkazo kwenye mambo ya msingi, yale mengine yatatekea yenyewe. Tuko pamoja?
Kwa kama watu wa mbinguni tulio na safari ya kwenda mbinguni na tulioachwa hapa ulimwenguni kwa ajili ya kuandaliwa na kuandaa wengine, lazima tuishi katika hali ya kujiweka tayari. Sasa ningekuwa na mengi sana ya kurudia ili tupate mtiririko, lakini kwa ibada hii ya pili sitafanya mrejeo huo. Badala yake nitakuomba ukifika nyumbani angalia ibada ya kwanza, mafundisho yake yalikuwa na kina zaidi kuliko utakavyokuwa nayo kwenye ibada ya pili. Lakini niseme tu katika kujiandaa, kujiweka tayari, miongoni mwa mambo tunayojilinda nayo ni hatari ya tamaa za kidunia. Tuko pamoja? Na katika kuangalia hatari ya tamaa za kidunia tumetafakari mengi, lakini tunamalizia hicho kipande cha hatari ya tamaa za kidunia kwa kuangalia namna tamaa zitumikavyo kuitega roho hata kuifanya mateka wa dhambi na jinsi ya kushinda hilo. Maana unakumbuka tulisoma andiko kwenye Petro wa kwanza sura ya pili na mstari wa 11, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na nini? Na roho. Sasa tunaangalia ni jinsi gani zinavyotumika hizo tamaa kuitega roho hata kuifanya mateka wa dhambi au mtumwa wa dhambi, na jinsi ya kushinda hilo. Ndio jambo ambalo napenda tulitafakari leo. Na Biblia imetuonyesha kabisa jinsi hivyo linavyofanyika. Unajua tuko vitani, kumjua adui na namna afanyavyo vita na wewe ni muhimu sana ili kushinda vita hivyo. Lakini kama humjui adui ni nani na hujui jinsi anavyopigana, silaha zake ni zipi, strategy zake, tactics zake ni nini, ni ngumu sana kumshinda. Lakini tunasoma kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 19. Hatutasoma yote mpaka 19, lakini andika mstari wa 12 mpaka 19, maana ndiko fungu zima lilipo. Lakini pia tutaangalia Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Hapo pia tutachagua baadhi ya mistari, lakini wewe andika yote fungu moja lote la mstari wa kwanza mpaka 14. Actually utafanya vizuri zaidi ukianzia sura ya 9 mstari wa 24. Yaani Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka sura ya 10 mstari wa 14. Yaani sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 27, alafu unaendelea sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Utapata wazo zima. Lakini pia Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18. Yakobo sura ya kwanza mstari kuanzia wa 12 tunasoma hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Anapotumia neno majaribu hapa kwenye mstari wa 12, neno majaribu hapa ni tofauti na lile lililotumika katika sura hiyo hiyo ya kwanza ya Yakobo mstari wa pili. Hapa kwenye mstari wa 10, sura ya mstari wa 12 anatumia neno majaribu kwa maana ya vishawishi, vitu vinavyomvuta na kumshawishi mtu kutenda maovu, kutenda dhambi. Lakini mstari wa pili anazungumzia mambo tunayoyaangukia, yani tunayoyafikia magumu kwenye maisha. Tests, trials, mambo magumu. Kama alivyosema kwenye sura ya 5 ya 15 pale ukisoma, anasema je, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya afanye nini? Aombe.
Kwenye mstari wa pili pale kwa Yakobo anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia. Sio mkianguka katika majaribu, mkiangukia, yani mkijikuta mmefikia kwenye majaribu mbalimbali, mambo magumu mbalimbali, mambo mabaya mbalimbali ambayo anatuambia tunahesabu kama ni furaha. Kwa nini? Kwa sababu tunajua katika kupita kwenye magumu hayo kutajengwa ndani yetu kitu kinachoitwa saburi, uvumilivu, kukua, kukomaa katika eneo hilo kiroho. Lakini mstari wa 12 anasema tofauti. Anasema heri astahimilie vishawishi. Majaribu pale ni vishawishi. Anasema kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Maneno akiisha kukubaliwa yanatukumbusha ukweli kwamba tukiwa duniani tuko kwenye kipindi cha maangalizi, kipindi cha probation. Tukiisha kukimaliza maana yake tumekubaliwa. Sio kwamba Mungu hajatukubali sasa kama wana. Ametukubali, lakini kuna swala la kuthibitishwa kabisa kwamba hii ndio njia tuliyoazimia. Maana yake utakapoondoka duniani ukaenda mbinguni, unavikwa ile taji ya uzima. Maana yake unakuwa sealed kuwa mahali ambapo huwezi tena kujaribiwa na maovu, kama jinsi malaika wasivyoweza kujaribiwa tena, kama jinsi Mungu asivyoweza kujaribiwa tena. Umepita, wewe ni wa milele, mwana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika kipindi hiki tuko hapa tunapitia kwanza majaribu ya namna mbalimbali kama alivyosema pale mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini hapa kuna vishawishi. Angalia mstari wa 13, utaona anachozungumza ni tofauti. Anasema mtu ajaribiwapo, kwa lugha nyingine mtu anaposhawishiwa, asiseme ninajaribiwa na Mungu. Kwa nini? Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Kumbe ni majaribu kwa maana ya kutenda nini? Maovu. Wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Yaani ukisikia ushawishi wa kutenda dhambi, ushawishi huo haukutokana na nini? Na Mungu. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Sasa angalia mstari wa 14 anatuambia, maana baada ya kusema hivi tutauliza, basi majaribu, vishawishi hutoka wapi? Mstari wa 14 unatupa jibu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na nini? Na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa nini? Mauti. Mistari inayofuata, mstari wa 16 mpaka wa 19, unatuambia, angalia mstari wa 16 anasema, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi mara ya pili kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Unajua kwa nini haya maneno yako hapa? Hawa watu walioandikiwa walikuwa wanakasirika kwamba sasa Mungu ananiletea nini? Majaribu. Wanapopitia vishawishi wanasema ni Mungu anavileta. Sasa anawarekebisha, anawaambia Mungu hamjaribu mtu kwenye maovu, yani hakuletee vishawishi vya kutenda dhambi, wala yeye mwenyewe hawezi kushawishiwa navyo. Kinachomshawishi mtu ni nini? Kanisa niambie, ni nini? Tamaa yake. Tutarejea hayo. Ndio maana akamwambia, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Anawaambia kitokacho kwa Mungu ni kilicho chema, kilicho kamili, hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Pamoja na vishawishi ni vitu vyema, si ndio? Vinashuka kutoka kwa Baba wa mianga, sio? Hapana. Anatuambia kwa kupenda mwenyewe. Unajua kwa nini anasema kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka? Anaunganisha na wazo hilo kwamba kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa mara ya pili tuwe kama limbuko la viumbe wake. Kwa lugha nyingine, yeye aliyetuzaa tuwe wa kwake, tuende mbinguni, hawezi tena kutuletea vishawishi vya kututoa kwake, kwa maana kwake hakuna nini? Kivuli cha kugeuka geuka.
Hawezi leo anakutaka uwe wa mbinguni alafu lakini akasema ngoja nimshawishi ile ya kazini. Hapana. Anachokitoa yeye ni kilicho chema, kilicho kamili, ndicho kinachoshuka kutoka kwa Baba wa mianga. Na akishaleta hicho chema hawezi tena kukurudisha nyuma. Anachotaka kutuambia hapa, ile hali waliokuwa nayo ya kusema ni Mungu analeta mabaya mpaka kufika mahali pa kumkasirikia Mungu. Ndio maana namaliza kwa kusema hayo mnayajua ndugu zangu. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, sio mwepesi wa kusema, na mwepesi wa kufanya nini? Wa kukasirika. Si unajua mpaka sasa hivi watu wanamsingizia Mungu kwenye vitu vingi sana. Ndio kosa wanalolifanya. Wana attribute kazi za shetani kwa Mungu. Lakini acha hiyo, nimesema hiyo ili upate picha utakapoenda kusoma huko mbele. Mkazo ulio hapa na utaka uone ni kwamba vishawishi havitoki kwa Mungu, vina mahali vinatoka. Vinatoka kwenye tamaa zetu wenyewe. Tuko pamoja jamani? Na anatuonesha mchakato wa hizo tamaa unavyomchukua mtu mpaka kumpeleka kwenye mauti ya milele. Unajua, unakumbuka tulisema Jumapili ya kwamba muamini anao maadui wangapi? Wangapi? Moja, mwili. Pili, dunia. Tatu, na shetani anafanya kazi na hawa wawili ambao kwa kweli mwili na dunia ni vitu vinavyofanya ni kama pacha na ni vigumu hata kuvitenganisha. Ndio maana Yohana anasema maana kila kilichoko duniani, alafu anataja tena tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Kuna ziada, kuna mifumo, kuna mila na desturi. Niwaambieni leo, mila na madesturi ya makabila mengi na mataifa, sio mengi, yote, makabila yote, desturi, mataifa yote, sio kila mila, lakini nyingi ya hizo za makabila na desturi zimezaliwa kuzimu. Ni namna, ni kawaida na ni desturi ambazo ukizifuata unamfuata shetani. Ndio maana Yohana anaandika dunia yote hukaa katika yule muovu. Ndio maana Paulo anatuandikia kwenye Wafilipi, wa Efeso pale sura ya pili mistari miwili mitatu ya kwanza, ya kwamba zamani tulimfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, yani hao ambao hawajazaliwa mara ya pili. Tulienenda tukifuata tamaa za miili yetu na mapenzi ya nia, yani tamaa za fikra. Kumbe kufuata tamaa za mwili pia ni kumfuata shetani. Maana yake ni kwamba adui hushirikiana na tulivyo, anatujua, anajua miili yetu ilivyo na matakwa yake na mambo yake. Tulijifunza kwamba mwili una mambo yake na roho ina mambo yake. Wagalatia anatuambia mambo ya mwili ni dhahiri, anatuorodheshea. Na mambo ya roho pia ni lile tunda la roho. Tuko pamoja? Yanapatikana kwenye neno la Mungu. Na baada ya anguko la mwanadamu, miili imepokea software, sio kama nikisema hivi naeleweka vizuri. Imetengenezwa, imekuwa programmed kwa namna ambayo itatamani kinyume na Mungu. Tuko pamoja? Miili yetu ni dhaifu. Na tulisema unapookoka mwili wako hauokoki, hauzaliwi mara ya pili. Mtazamo wako hauzaliwi mara ya pili. Wewe ndio unapewa nafasi ya kuugeuza. Kinachozaliwa mara ya pili ni wewe ambaye ni nani? Roho. Na sasa tumeitwa na tunaagizwa roho zetu ndo zitawale mwili, sio miili itawale roho ikokote kwenye mambo yake. Roho ndio iambie mwili hapana. Roho ndio ishirikiane na Roho Mtakatifu katika neno la Mungu kufanya upya mtazamo wetu kwenye kila jambo. Tuone mambo kama Mungu aonavyo. Na tunapataje hiyo? Kwa kupitia neno lake. Akatuambia enendeni, siri ni hii ya kuishi maisha ya ushindi. Enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hakusema tamaa za mwili hazitakuja, ila hamtazitimiza. Kwa lugha nyingine, hamtazitii.
Kwenye Warumi sura ya 6 alisema, nanyi vivyo hivyo kama Yesu alivyokufa, alivyoifia dhambi mara moja, na sisi vivyo hivyo tujihesabu kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Alafu akasema, basi dhambi isitawale katika miili yenu ipatikanayo na mauti. Kwa lugha nyingine, msiruhusu, msikubali dhambi kutawala kwenye miili yenu. Inatawalaje kwenye miili yenu? Through vitu vinavyoitwa tamaa. Sasa kabla hatujazungumza huu mchakato wa tamaa, naomba tutazame kwa ufupi tu, kwa haraka, aina za tamaa zilizonenwa kwenye Biblia. Tumeshazitaja zingine nyingi zake tumezitaja. Katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, tunaona tamaa zinatajwa pale, tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima pia ni aina ya tamaa. Maana yake ni tamaa za cheo, za ukubwa. Ni tamaa ya kujipambanua na wengine, kujiona bora kuliko wao. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 zimetajwa tamaa sio za miili tu, lakini hata za nia, za fikra, tamaa za mawazo. Unaweza ukatamani kwa kufikiri tu, katika ulimwengu wa fikra peke yake. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 mpaka 11, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 mpaka 11, kumetajwa tamaa ya mali, tamaa ya fedha. Anasema shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Hakusema shina moja la mabaya yote ni fedha, maana wengine wana misinterpret. Wanasema unaona fedha imetajwa ni shina la mabaya yote. Fedha yenyewe sio shina la mabaya, ila kutamani fedha ni shina la mabaya. Na anasema wengine hali wakitamani hiyo wamejichoma na maumivu mengi yasiyo maana. Maana mioyo yafukuzia kwa jinsi ya kutamani mapato kinyume na uhalisia wa kweli ya Mungu. Lakini sura ya 6 pia, sura ya 4 ya Mathayo mstari wa kwanza mpaka wa 2, unaziona hizi tamaa zikitajwa pale kwenye majaribu ya Yesu mwenyewe. Tamaa ya chakula, aliambiwa ageuze mawe yawe mkate. Lakini anaonyesha pia, anampa pia tamaa ya ufahari, ukubwa, cheo. Akamuonesha fahari, milki zote za dunia na fahari yake kwa dakika moja. Akamwambia ukinisujudia hivi vyote vitakuwa vyako. Na unajua miongoni mwa vitu vinavyotafutwa sana duniani ni pamoja na fahari, ukubwa, vyeo. Si unaona vipindi hivi vya kampeni huwa wanatuita wapiga kura waheshimiwa. Inageuka sisi ndio tunakuwa waheshimiwa. Ila tukishawachagua wao ndio wanakuwa waheshimiwa. Wanatupigia magoti sasa, wanapiga kabisa magoti na waombeni kura. Na mimi nadhani wengi wao wanatakiwa kwa ukweli tu waseme na waombeni kula, sio kura, maana ndicho hasa wengi wanataka. Lakini hii ni aina nyingine ya tamaa za macho, za mwili, za fikra, za mali, za ukubwa, za cheo. Na vyote hivi kwa nini vinaitwa tamaa? Kwa sababu ni vitu vinavyotamanisha. Tuko pamoja? Vinamtamanisha mtu wa nje. Unajua mtu wa nje ambaye ndiye mwili ni wa hapa duniani. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwake kutaka vya wapi? Vya duniani. Na ni vizuri kufahamu mwili ni vazi ulilopewa la hapa, ambalo kwa hilo unawasiliana na ulimwengu huu. Ni chombo, sio wewe. Na wenyewe kwa kuwa ni wa hapa na utaishia hapa, hauwazi mbinguni wala hauna nature ya mbinguni, hautakuongoza kwenda mbinguni. Tulisoma wiki iliyopita kwamba nia ya mwili ni uadui kwa Mungu, maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii, haiwezi kutii neno la Mungu. Sasa hizi tamaa zote zinafanyaje kazi? Tuliposoma mwanzo tulisoma Yakobo 1 sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 19. Lakini ukiangalia Wakorinto ile kuanzia sura ya 9 mstari wa 24 ukashuka nayo mpaka sura ya 10 mstari wa 14, unaona jinsi Paulo anavyotumia lugha ya mtu aliye kwenye mashindano. Napiga mbio sio kama asitaye, napiga ngumi sio kama apigaye hewa. Anasema bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, ili isiwe baada ya kuwahubiri wengine mimi mwenyewe niwe mtu wa kufanya nini? Wa kukataliwa. Alafu anaendelea. Unajua hizi nyaraka hazikuandikwa kwa sura na mistari. Kwa wakati mwingine wazo lile linaendelea kwenye sura inayofuata. Unahitaji kulisoma kama wazo moja. Anaendelea kwenye sura ya 10, anasema maana sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walipita wote chini ya wingu, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Alafu anasema lakini katika hao wengi sana Mungu hakupendezwa nao, maana aliwaangamiza jangwani. Anaanza kutahadharisha wengine walimjaribu. Anasema basi tu, na anasema mambo haya yaliandikwa kwa ajili yetu ili kutuonya sisi. Unaposoma Agano la Kale liliandikwa kwa wale, lakini pia kwa ajili yetu, linasema na sisi. Anasema tusimjaribu Mungu kama wale walivyomjaribu, tusifanye uasherati kama wale walivyofanya, tusinungunike kama wale walivyonungunika. Haya ni mabaya, si ndio jamani? Hizi ni dhambi walizozifanya. Na ukiendelea kusoma anasema basi jaribu vishawishi havikuwapata isipokuwa vilivyo kawaida ya wanadamu. Kumbe ushawishi huu ni kawaida ya nini? Ya wanadamu. Unahitaji kuelewa mwili uko hivyo. Na ukipata vishawishi vile useme labda, maana shetani atakwambia hujaokoka, mbona bado unapata vishawishi? Lakini ndivyo, hayo ndio yanaitwa mambo ya nini? Niambie, mambo ya nini? Ya mwili. Na Paulo anatupa siri, anasema na utumikisha mwili, na utia chini, anasema I put it into subjection, na ufanya mwili uwe chini yangu, katika context hiyo hiyo. Alafu anatuambia jaribu halikuwapata isivyokuwa lilivyo kawaida. Unapitia kipindi cha vishawishi. Kumbuka hiyo ni kawaida ya wanadamu. Lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribio kupita mwezavyo, bali pamoja na kila jaribu atafanya nini? Kipindi cha kujaribiwa ni kipindi kinachohitaji, ni kipindi cha mapambano kama tutakavyojifunza hapa, kama Paulo anavyotuonesha yeye mwenyewe. Lakini siku zote kuna mlango wa kutokea. Ndio habari njema. Na ameonya katika lile fungu la maandiko pale kwenye Wakorintho wa kwanza, kwa hiyo aliyesimama aangalie. Ya, maanake hili ni jambo la kujihadhari nalo. Mambo haya yote ni mambo ya kujihadhari nayo. Kasome nyumbani, muda wangu haunitoshi. Na katika sura ya 6 ya kitabu cha Wakorintho anasema ikimbieni zina. Tutazungumza zaidi huko mbele. Lakini hizi zote tamaa hizi tunapewa tahadhari navyo. Na zinafanyaje kazi? Yakobo ametupa hatua tatu, ngazi tatu, jinsi hizi tamaa zote zinavyoitega roho hata kuifanya mateka wa dhambi. Badala ya roho kuongoza na kuutawala mwili, badala yake roho ikaongozwa na kutawaliwa na nini? Na mwili. Ni vizuri sana kufahamu kuna wewe hasa uliye ndani na kuna wewe wa nje, ambaye wewe wa nje kwa kweli ni nyumba unamoishi, siku moja utajitenga nayo. Na ni muhimu kukumbuka hizi hatua, hii process mpaka tamaa inaenda kuwa dhambi, mpaka inakuwa mauti, inakuwaje? Kuna mambo matatu Yakobo anatuambia. Ya kwanza, nataka kutafsiri ile Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 pale na kuendelea. Anasema kwanza, tamaa humtazamisha mtu lile lililokatazwa na Mungu kwenye fikra zake, kana kwamba ni jambo zuri la kupendeza. Hatua ya kwanza ya tamaa ni kuleta suggestion, ni kukufanya utazame, uone lile ambalo limekatazwa kwa namna ya kulitamani, kwa namna ya kulitaka. Nimesema Zinaitwa tamaa kwa sababu zinafanya nini? Niambie, zinafanya nini? Zinatamanisha, zinamtamanisha mtu wa nje. Ni kitu natural kwa mtu wa nje kukitamani. Nilisema huwezi kupigana na adui kama humjui. Tuko pamoja? Na nitakuonyesha mfano wa kibiblia hapa. Humtazamisha, huona. La pili, tamaa. Mtu huyo akikubali kutazama, akikubali pendekezo, kupokea lile wazo linalopendekezwa kwenye akili yake au kwenye fikra zake, akilipokea, basi huamsha matamanio ya mwili au ya macho au ya mali au ya fahari, vyovyote vile. Huamsha utu wa nje kuvielekea, kuvitaka. Yani sasa maana yake mtu amepokea wazo, alafu baada ya hapo sasa analifanyia kazi, anaanza kutaka, mwili unainuka. Ni kama vile kwa mfano una njaa, alafu ukaona chakula unachokipenda kiko pale, ukikitazama kinachofuata ni nini? Na hata mate yanajiandaa kinywani kwa ajili ya kula, si ndio? Kanisa tuko pamoja? Yeah. Hiyo ni hatua ya pili, na ambayo ni ya hatari sana, maana sasa maanake mwili unaanza kuwa active kuelekea lililo baya. Lakini tatu, tamaa hiyo ikishawashwa, yani mwili ukianza kuitika, humvuta muhusika kuchukua hatua. Kwa lugha nyingine, unakumbuka alisema pale, mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, akivutwa na kufanya nini? Na kudanganywa. Humvuta mtu, humvuta muhusika kuchukua hatua. Hapa mtu hudanganywa na kudhani anapata kitakacho. Katika hali hii ya kudanganywa, hupofushwa fikra, huharibiwa muono wa akili ili asione hasa madhara, na badala yake anachukuliwa tu, anakuwa obsessed, yani anamilikiwa na kila anachokiona ni kizuri, kinatamanisha kwa saa hiyo. Tabia moja ya tamaa ni kupofusha macho, ni kupofusha fikra, ni kumfanya mtu aone, atamani kitu cha sasa hivi bila kuangalia mbele kuna kitu gani, bila kuangalia madhara ya mbele yakoje. Inaleta upofu wa kiroho. Na ndio maana mtu akishaingia, akishatumbukia kwenye kule kudanganywa, akishakubaliana na dhambi yake, akishakubaliana na uovu wake, wakati mwingine hujuta, lakini ameshakuwa mateka, hana namna ya kutoka kirahisi. Hivi ndivyo alivyofanyiwa mama yetu Hawa. Angalia kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 kwa mfano. Tuangalie mifano ya hii process, hii michakato ya mambo matatu haya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 17, utaisoma na Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 15, lakini hatutasoma mistari yote, tutasoma baadhi tu hapa. Sura ya pili Mwanzo mstari wa 16 na 17, mstari wa 16 na 17 anatuambia hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, yani huyo Adamu, akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hili ni agizo liko pale. Na unajua dhambi haihesabiwi lisipokuwepo agizo. Ndio maana tunasema dhambi huleta ushawishi dhidi ya kilichokatazwa, dhidi ya neno la Mungu. Na kinachokatazwa kama tulivyosema zinaitwa tamaa kwa sababu zinatamanisha, ni vitu vinavyopendeza. Angalia jaribu hili, mazingira ya jaribu.
Kuwepo kwa hii amri tayari kulitengeneza mazingira ya uasi. Tayari shetani alijua. Yaani kwa mfano isingekuwepo hiyo amri, kusingetokea dhambi duniani. Kitendo cha kwamba kumekuwepo na hii, shetani anatumia hii sheria, amri, agizo kumshawishi mtu aliasi. Maana ukiliasi kunaleta mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Lakini angalia jambo lenyewe linalokatazwa, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani unatamanisha kwa lugha nyingine. Kwa nani hataki kujua mema na mabaya? Nani hataki kupata maarifa? Ni mti unaotamanisha. Ukila utajua mema na mabaya. Si inapendeza? Vinavyokatazwa ni vitu vinavyopendeza, vitamu, lakini nyuma yake kuna pakanga, yani pana uchungu. Na ndio kitu ambacho mimi na wewe tunahitaji kujikumbusha. Dhambi inapokuonyesha furaha yake ya kitambo, inakupofusha usione kilicho nyuma yake. Nyuma yake ni mauti, nyuma yake ni kifo, nyuma yake ni fedheha. Malipo yake ni marefu sana kuliko faida unayoipata kwa kujifurahisha kwa kitambo kwenye dhambi. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ujuzi, mti wa ujuzi, ukila huu utajua. Shetani akateka advantage ya amri. Angalia sura ya 3. Angalia ile process niliyokuambia ya kutazamishwa kitu, alafu mwili ukaitika, alafu ukaendea kabisa kutenda. Basi nyoka, mstari wa kwanza, alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Jamani, huyu alikuwa ni mnyama. Nyoka ni mnyama wa kweli, na alikuwa anatembea na anaongea kabla ya anguko. Lakini nyoka wa rohoni alikuwepo, maana tunasoma baadaye yule nyoka wa zamani. Kwa nini anaitwa wa zamani? Kwa sababu anarejea kwenye hii aitwaye Ibilisi na nani? Na Shetani. Na unajua hapa inatuonyesha kwamba shetani humtumia mtu kulingana na alivyo na vipaji vyake. Huyu alikuwa mzuri, nyoka alikuwa mwerevu. Kwa shetani akatumia vipaji vyake vya uwerevu wake. Nyoka asiyeonekana akamuingia. Anasema alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote waliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Anachofanya ni kumshtaki Mungu kwa mwanamke. Unajua anaitwa mshtaki wetu. Na hii anatushtaki sisi kwa Mungu, lakini anamshtaki Mungu kwetu pia. Na ndio maana watu wanamnena Mungu kwa mabaya ambayo hayamuhusu. Anataka kuonyesha hivi kweli Mungu amewanyima matunda yote haya. Sio kwamba hajui kilichosemwa. Ana arouse curiosity yake ili aanze ku question habari ya Mungu. Na malaika na mwanamke maskini bila kujua akamwambia nyoka, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, ila matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Wengine wanasema unaona huyu mwanamke aliongeza kwenye maneno ya Mungu. Hapana, hakuongeza. Hii ni commentary ya kile kilichosemwa. Tuko pamoja? Anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unakumbuka mstari wa 17 sura ya pili alisemaje? Siku mtakapokula matunda hayo hakika mtakufa. Na hapa shetani ana negate, anapinga kabisa alilosema Mungu. Anasema hakika hamtakufa. Kwanza anamletea mashaka na kutokumwamini Mungu kwamba alichosema ni sawa. Analeta pia mashtaka kwa mwanamke kujaribu kuonesha kwamba Mungu hayuko fair katika lile alilowaambia. Angalia mstari unaofuata. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa maneno mengine, anataka kumwambia mwanamke, Mungu hataki mfanane na yeye, mjue mema na mabaya kama yeye. Ana wivu.
Sio Mungu mwema kwenu. Alipowaambia mtakufa, kawadanganya tu. Hamtakufa kweli. Na hapa ndipo mwanamke alipokosea, alipoondoka kwenye neno la Mungu. Unajua siri ya ushindi ni kukaa kwenye neno. Unakumbuka Yesu alipojaribiwa hakutumia silaha ambayo sisi hatunayo. Alitumia ile ile tulionayo, imeandikwa. Kila jaribu alijibu kwa kusema nini? Imeandikwa 1 2 3. Kwa lugha nyingine, hakukubali kuondolewa kwenye neno. Jaribu, ushawishi unakusudia kuniondoa mimi na wewe kwenye neno lililonenwa. Lakini alipokwisha kuondoka kwenye neno, angalia, alipokuwa kwenye neno, mti haukuwahi kumshawishi. Unasikia vizuri? Lakini alipokubali uongo, angalia kinachofuata, mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, maana sasa anaanza kuvutwa, anaanza kutazamishwa yale yapendezayo, lakini ni mambo yanashawishi kinyume na neno la Mungu. Akaona wafaa. Mungu anaona haifai, yeye anaona unafaa kwa chakula. Maana yake tamaa ya mwili ikaanza kuinuka. Wapendeza nini? Macho, tamaa ya macho na ya fikra. Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Unapalilia umimi wake katika swala la kutafuta maarifa au kujua. Akatoa katika matunda yake akala. Angalia, aliona kwanza, akavutwa nao, akakubali ni mzuri mbele yake, hakuona mtakufa, akaona tu utamu, akaona tu inavyopendeza. Kumbe ule mti sio tu ulikuwa ujuzi wa mema na mabaya, ulikuwa unapendeza macho, matunda yake mazuri. Tamaa ikaanza kumiliki kwa sababu ametoka kwenye neno. Nakumbuka moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanya nini? Kutenda dhambi. Ukikaa, nikikaa kwenye neno, nguvu ya tamaa ni ndogo kwako. Lakini as long as kumbuku fikra zetu, maono ya vichwa vyetu yametoka kwenye neno, tutaona kingine kisichofaa. Shetani akifanikiwa kukutazamisha kile ambacho kimekatazwa na Mungu, ukaanza kuona kinafaa, ukaanza kuona hey, ni kitamu sana, ni kizuri sana, nitaenjoy sana, basi anakubeba. Na kama Yakobo anavyotuambia, tamaa huchukua mimba. Na mimba hiyo huchukuliwa wapi? Hapa kwenye fikra. Analeta suggestion, analeta wazo. Ukikubali inatunga mimba immediately. Mawazo yenyewe yanapokuja yenyewe sio dhambi, ila ukiyakubali yanakuwa dhambi, yanatunga mimba ya dhambi. Maana umekubaliana na lilo baya. Ngoja nikupe mfano rahisi wa kuonekana. Balaki mfalme wa Moabu alituma watu kwa Balaamu, akamwambia, njoo unilaanie hawa Israeli, maana wana nguvu kuliko mimi. Na Balaamu alipouliza kwa Bwana, Bwana akamwambia, kwanza kabla hajauliza alimjia usiku akamwambia, ni nani hawa uliona pamoja nao? Hapo kuna kitu, kuna swali muhimu, ni nani hawa ulio pamoja nao? Kwa maneno mengine alitakiwa kuwarudisha tangu pale pale. Unaniletea watu walaani watu ambao Mungu amewabariki, sihitaji mjadala na hilo, rudi. Lakini kaeni hapa, akaanza kuentertain, si ndio? Kaeni hapa, na Mungu anakuja anamwambia, ni nani hawa ulionao pamoja nawe? Mara nyingi sana Mungu hutuuliza swali hilo, lakini kwa sababu hatusikii basi tunashindwa kulisikia. Unaanza kutafakari mambo ambayo kwa kweli Mungu anakuuliza, ni mawazo gani haya una entertain kichwani mwako? Kama ungelikuwa ni mtu ambaye unafikiri kibiblia, ungesema, nimefikaje mpaka nimeruhusu mawazo haya kichwani? Haya ni kinyume na neno la Mungu. Mbona ni mawazo ya chuki haya? Mbona ni mawazo ya kuweka kinyongo na mtu? Mbona ni mawazo ya kutamani? Mbona nimekubali macho yangu kuyapeleka kwa tamaa kwenye mambo haya na haya na mawazo yangu?
Ni nini hiki ulicho nacho kichwani mwako? Muhimu sana kumrudishia shetani mbali. Narudia, ni muhimu kumrudishia shetani mbali. Usiruhusu lile wazo likawa lako, linakuja kama pendekezo, likatae pale pale. Kama tutakavyoona, mawazo mabaya tunapaswa kuyaangusha immediately. We have no business with evil. Ukiwa mtu unaangusha mawazo mabaya, mapendekezo mabaya, tangu pale hutajua mabaya kabisa. Yarudishie huko nje. Tunasema hivi, huwezi kumzuia mtu asigonge mlangoni kwako, lakini unaweza ukakataa kufungua mlango. Tuko pamoja? Huwezi kuzuia, wanasema huwezi kuzuia ndege asiruke kwenye anga ambalo wewe upo, unaweza, lakini unaweza ukakataa asifunge, asitengeneze kiota kwenye nywele zako. Unaonaje kama wakija kunguru au ndege wakasimama wawili watatu hapo, wanaleta na majani wanasuka na sasa mimi nifanyeje? Wamekuja wenyewe. Wewe wanaleta jani moja la pili, unakubali tu. Unatembea na inaitwa nini? Kiota. Usimruhusu atue. Anapita, unasikia mawazo mabaya, lakini ukimwona kuja kwenda zako, huna nafasi kwenye kichwa changu. Tangu mwanzo kabisa. Tangu mwanzo kabisa. Bwana wetu apewe sifa nyingi. Narudia, usiruhusu dhambi itunge mimba. Kwa lugha nyingine, ukiruhusu itunge mimba italeta mauti. Angalia process. Ikitunga mimba ile tamaa. Angalia process. Process ya kwanza ni tamaa inatunga mimba, yani unapokea ile wazo la kutamani. Unakubali kutazama kwa kutamani. Unakubali kuwaza kwa kutamani. Ukifanya hivyo inazaa dhambi. Kwani mimba maana yake si ili izae, si ili kitu kizaliwe. Inazaliwa mtoto anayeitwa nini? Dhambi. Utamtenda Mungu dhambi kuanzia fikra zako, kuanzia akili zako. Hatimaye ile dhambi ikishazaliwa na yenyewe inaanza kukua. Yakobo anasema ile dhambi nayo ikikomaa huzaa mauti. Itatoka kuwa kwenye dhambi ya kufikiri, itakuwa kwenye dhambi ya kusema, itakuwa dhambi ya kutenda, itakuua kiroho. Na break ya mwisho, unajua stage ya mwisho ya dhambi huwa ni wapi? Mauti ya pili, yani ziwa la moto. Kinakuja kama kitu ambacho ni harmless, lakini kitu kibaya sana kwako. Angalia hii process iliyotumika hapa kwa Hawa. Hakika hamtakufa. Mungu anajua ya kwamba mtafanana naye kwa kujua mema na mabaya. Mungu hayuko fair kwenye maamuzi haya, kwenye ile hii amri aliyowapa. Wewe usiwe mjinga bwana. Si unaona mtu wenyewe unaitwa mema, ujuzi wa mema na mabaya. Kuna mengi yanaendelea kwenye fikra zake. Na kuona mtu unapendeza, unafaa kwa chakula, yani huyu utakuwa mtamu sana, na mate yakaanza kumtoka. Na macho, unapendeza macho. Hivi nimekuwaje mjinga, siku zote niko hapa na huu mti mzuri hapa siuangalii. Akapeleka mkono akala. Na ilikuwa ni tunda kweli, niliwaambia tu ibada ya kwanza. Ilikuwa ni mti kweli. Maana wengine wanasema hii ilikuwa ni sinaa. Ilikuwa ni mti. Na nyoka alikuwa nyoka. Mwenye nyoka wa rohoni. Angalia, alikula mwenyewe. Kwa hiyo alizini mwenyewe kwanza. Ilikuwa ni mti kweli, alikula mwenyewe matunda, alafu akampa nani? Na mumewe naye akala. Alafu angalia kilichofuata. Dunia ikalaaniwa. Ndio mwanzo wa matatizo yote haya, dhambi yani dhambi ina multiply, ikaongezeka. Mzao wa kwanza tu Kaini anamuua ndugu yake Habili. Ile stream, ule mtiririko, lile jito la dhambi mpaka leo ilianza kwenye kitu kidogo kinaonekana harmless, na mpaka leo kuna watu wengi sana ambao hawaoni dhambi kama Mungu aionavyo. Hawajui kwamba hiyo ni mauti. Unajua dhambi ni ugonjwa wa kufisha. Ukipata saratani kwenye kidole hiki kidogo hapa karibu na kaukucha tu hapa, ina lengo gani hiyo saratani? Ina lengo la kukuua.
Na ukienda kwa daktari atakwambia tufanye nini? Tutoe hichi kidole chote tukitenge na mwili. Hata kama unaona wazo hili ni harmless kiasi gani, ukafikiri hii dhambi ndogo sana, kitokacho kwa shetani kina lengo. Yesu alisema mwivi haji ila achinje, aharibu na auwe. Aibe na kuchinja na kuharibu. Hata kama kinaonekanaje, as long as kinakiuka neno moja la Mungu, hata kama ni ndogo kiasi gani, kina lengo la kukuua. Kaa mbali nacho. Kinaua roho. Yakobo anatuambia sura ya 5 mstari wa 19 na 20, sina muda wa kusoma. Ikiwa mtu amepotelea mbali na kweli, kumbe mtu anapopotea anapotea kutoka kwenye nini? Kweli, yani amepotelea mbali na neno. Akasema na mtu wa kwenu akamrejesha. Akamrejesha wapi? Kwenye neno. Akatubu, akaacha njia yake mbaya, akamrudia Mungu, akalirudia neno la Mungu. Anasema jueni ya kwamba yeye amrejeshaye mwenye dhambi hata atoke katika njia yake mbaya, atafunika wingi wa dhambi na kuokoa roho na mauti. Mauti ya mtu inakuwa ya rohoni, anakuwa ameponywa nayo. Tusidanganyane ndugu zangu. Katikati yetu akiwepo mmoja ambaye ameamua kualika tamaa za mwili akazitendea kazi, tunatakiwa kusikia maumivu kwa ajili yake, maana ni mauti hiyo. Ukimwona ndugu yako anapotoka hivi, katika hali ya kawaida tu, kama ungefunuliwa kwamba basi hili hapa linaenda Mbeya, litaenda kupata ajali pale mlima ule pale unaitwa mlima nani? Kitonga, na watu wote watakufa, alafu unaona ndugu yako anaenda kupanda, ungefanyaje? Ungefanyaje? Yaani ungeweza ukaacha kile unachofanya, ukamsii usipande ili basi, mwisho wake ni kufa. Maana yake mtu aliyechukua njia mbaya ya kuasi, njia inayokubaliana na tamaa za mwili, amepanda basi la kwenda jehanamu. Don't take it lightly, it's a serious matter. Ni swala la muda, asipogeuka atafikiria mwisho, atafikia kwenye stand ya mwisho. Principle ni zile zile, kumtazamisha mtu lile lililokatazwa kwenye fikra zake kana kwamba ni jambo zuri. Mtu akikubali kulipokea hilo wazo, huamsha matamanio ya mwili. Yaani akilipokea tu inatungwa mimba ya dhambi. Dhambi hufanywa kichwani kwanza, kwenye fikra kwanza, kabla ya kufanywa kwa kinywa au kwa matendo. Ndio maana Yesu alisema mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kufanya nini? Amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ndio maana alisema yeye amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Vitu huanza kichwani kabla havijaja nje, huanza kwenye fikra na moyo kabla havijaja nje. Idhibiti dhambi kwenye mwanzo wake, pale inapotaka kutunga mimba. Lakini Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza na wa tatu unatuambia principle hizi hizi, na inaturudisha pale mwanzo tena, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Mstari wa tatu. Lakini nachelea, yani nahofia, kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake. Anaturejesha kwenye mwanzo pale, asije akawaharibu nini? Fikra zenu, mkauacha unyofu wa Kristo. Na uharibifu ulikuwa unafanyika hapa ni wa mafundisho potofu, lakini principle ni ile ile, kwamba ni wa mafundisho, kwamba ni wa vishawishi. Principle ni ile ile, anaharibu fikra. Mtu anapotenda dhambi, fikra zake zinakuwa zimeharibiwa, zinapewa muono unaotamani dhambi na usioona kitu kingine isipokuwa hiyo dhambi. Ni mtumwa. Ukimuona ndugu yako ametegwa kwenye dhambi, usimcheke.
Hiyo ni ajali ya mauti. Muombee, muugulie, tafuta kumuokoa. Na kama maandiko yanavyotudanganya, yanavyotuambia hapa, shetani hudanganya watu na kuleta na kuharibu fikra. Usiruhusu fikra zako ziharibiwe. Usiruhusu kupokea mtazamo wa adui kwa namna iwayo yote. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tamaa ni kitu hatari, ni kitu cha kukikimbia, sio kitu cha kuendekeza. Katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22 anamwambia Timotheo, mchungaji kijana, anamwambia zikimbie tamaa za ujanani. Na vijana mna umri wa hatari zaidi kwenye kitu kinachoitwa tamaa. Mnatakiwa kuzama kwenye neno la Mungu sawa sawa na kujiondolea mazingira yoyote ya kukuangusha. Ndio maana andiko tunasema jinsi gani kijana aisafisha njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Nimeapa nami nitaifikiliza kuitekeleza kuitenda neno lako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno litakutenga na dhambi. Neno litakutenga na dhambi likikujaa. Lakini dhambi itakutenga na neno, unapotea mbali na kweli. Tamaa ni kitu hatari. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 11 anazungumza habari za tamaa ya mali na tamaa ya fedha. Na anamwambia Timotheo, wewe yakimbie mambo hayo ukafuate haki na upendo na subira. Tamaa ni kitu cha kukimbia. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 20 anatuambia habari ya kuikimbia zinaa na kutukumbusha mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu tuliyepewa na Mungu. Lakini Mithali sura ya 7, na sitaja hizi uandike ukasome nyumbani, mimi nita comment tu kifupi hapa. Sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka 27 anatoa maelezo jinsi alivyomuona kijana mmoja asiyekuwa na akili aliyetoka nyumbani mwake akakutana na mwanamke kahaba, akamkumbatia, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu kuna sadaka za amani, nimetandika kitanda changu kwa mazulia mazuri, kwa mazulia mazuri ya Kimisri. Mume wangu ameenda mbali, safari mbali, amechukua mfuko, ameenda safari ya mbali. Basi njoo tushibe mahaba mpaka asubuhi. Maandiko yanasema kwa ubembelezi na wingi wa maneno akamshawishi huyo, akafuatana naye, asijue kwamba ni mshale utakaomchoma maini, asijue kwamba ni hasara yake. Lakini sura ya 9 ya Mithali ni principle zile zile, anavutwa, anadanganywa, anakuwa mateka. Ndicho kitu tunachokuonyesha hapa. Tuko pamoja? Sura ya 9 Mithali mstari wa 13 mpaka 18 kasome. Anazungumza habari za mwanamke mjinga anayewinda roho za watu. Anamwambia kila mtu aliye mjinga ingia humu, yani anamvuta kila mwanamke. Na mtu yeyote ni anayevutwa ni mjinga kweli, hajui. Anamwambia njoo ingia humu. Hebu nisome ile mistari miwili ya mwisho pale. Mithali sura ya 9. Anamwambia mstari wa 16, kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili. So nakumbuka kwenye sura ya 6 alisema azinie na mwanamke ni hana akili kabisa. Maana yake pia azinie na mwanamume hana akili kabisa. It applies to both female and male. Maana yake unakosa kujua unafanya nini. Anasema afanye jambo litakalomwangamiza roho yake. Anamwambiaje huyu aliyepungukiwa na akili? Mstari wa 17, maji yaliyoibiwa ni matamu na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Hii ni lugha ya mithali, lugha ya shairi. Anataka kusema mahusiano haramu. Huyu mwanamke anamwambia mwanamume huyu, tukihusiana sisi wawili Tumeiba maana wewe sio mume au sio mke wangu. Lakini kilichoibiwa eti ni nini? Ni kitamu. Anasema na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Ndio maana wanaume wanaacha wake zao wazuri, wanaenda kwa wanawake, kwa sababu akili zimedanganywa, wanafikiri haya maji yaliyoibiwa ni nini? Ni matamu. Na huu mkate ulioliwa kwa siri upendeza, lakini mwanamke ni mwanamke kama yule mwingine. Nini kimebadilika? Hapa ndio kumebadilika. Sio mwanamke amebadilika, ni hapa pamebadilika. Alafu angalia mstari wa 18. Lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo kwa huyo mwanamke, ya kuwa wageni wake wamo wapi? Chini kuzimuni. Yaani mwanamke huyo amemeza watu. Kwa lugha nyingine, kuna wanaume wamekufa roho zao kwake, na kuna wengine tayari roho zao ziko wapi? Kuzimu. Hivi. Na ndio maana nasema kweli hana akili, yaani ufahamu umedanganywa, umeharibiwa. Kama nikikwambia kwa mfano una kiu kali sana, jamani maji si mazuri sana unapokuwa na kiu. Ukawa na kiu kali sana, nikakumiminia. Nakumbuka tangazo moja la Coca-Cola. Watu wa biashara wana akili sana, wanajua sana kuvuta watu. Walitengeneza tangazo la mtu, gari linapita jangwani. Unajua jangwani ni mahali ambapo pana kiu kali sana. Linapita jangwani kwenye vumbi na jua kali. Alafu mtu mmoja yuko pale, kisha akachukua Coca-Cola nzuri ya baridi ya barafu akanywa, na wana rekodi kabisa na jinsi anavomeza vizuri, kwa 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 kwa. Alafu akafuta mdomo akamwambia, anamtazamisha, hii nzuri sana hii. Na wale wakasema, maana ndio hivyo, ukishatazamishwa ukishameza ni kama anaka umemeza ndoano. Wakakimbilia soda wakanywa. Sasa una kiu kali, mtu akakuletea maji yametoka kwenye barafu, si atakupendeza? Lakini akakwambia, akatokea mtu akakwambia, lakini kuna tone la sumu kali limewekwa kule, utakunywa? Bado kiu iko pale pale, lakini kwa kuwa umejua kuna sumu hutameza, si ndio? Ngoja nitoe mfano ulio rahisi zaidi. Wewe mwanamume umekamatwa na tamaa ya mwanamke unayemwona ni mzuri sana, na hii falsafa hii, maji yaliyoibiwa ni matamu, imekuja kichwani mwako. Mkate ulioliwa kwa siri hupendeza, iko kichwani mwako, maanake tuko naye hapa pembeni. Akatokea mtu akakwambia, lakini ameathirika, bado utaendelea? Nataka kuzungumza lugha ya wazi kabisa tuelewane. Utaendelea? Sasa kuna kitu kibaya kuliko kuathirika. Kuna kitu kibaya kuliko sumu. Roho yako ya milele itakufa. Kaa mbali nacho. Anasema huvutwa na kudanganya. So unaona udanganyifu wenyewe. Eti maji yaliyoibiwa ni matamu. Yamepata wapi utamu wa ziada? Si maji tu. Mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Kivipi? Kwani ni kila ni uongo tu. Tamaa zinatoa ahadi za uongo. It's not true. Unataka kuangalia mfano mwingine wa kibiblia, muangalie yule Tamari, yule ndugu yake Absalom alikuwa anaitwa nani? Yule aliye mtamani binti wa baba yake lakini si wa mama yake. Amnoni. Akatamani dada yake, yani mtoto wa baba yake lakini si wa mama yake. Akatamani mpaka akaugua. Usiruhusu kitu kinachoitwa tamaa kikumiliki. Lakini nampenda dada yangu Tamari. Maana alimwendea yule mshauri alikuwa anaitwa nani yule? Hebu nikumbusheni. Mbona mwana wa mfalme una huzuni? Namtamani dada yangu Tamari na mimi sijui la kufanya.
Wewe tu ujifanye unaumwa, alafu mwambie baba yako, yani Mfalme Daudi, acha dada yangu ndugu yangu aje anihudumie nipate kula chakula mkononi mwake. Wangapi wamesoma hii story? Nitasoma Biblia yako, ina vitu vya kujifunza vingi sana. Dada yake maskini hana hili wala lile, akaja akakanda unga mbele yake, macho yake, akamwandalia mikate, maana yake chapati actually. Zamani zile mikate, ukisikia mikate ni chapati. Alipomletea, njoo huku chumbani, akamkamata, akamtenza nguvu. Lakini Biblia inasemaje? Baada ya kumbaka akamchukia machukio makuu. Ni yule yule, ni mtu yule yule. Akamfukuza, akamwambia sasa itakuwa mbaya zaidi, afadhali yani hii unayonifanyia sasa itakuwa mbaya zaidi, sema na baba yangu akupe unioe. Mpaka akatoa amri, maandiko yanasema machukio aliyomchukia yakawa makubwa kuliko mapenzi aliyompenda mwanzoni. Ndivyo tamaa zilivyo. Ni kama moto wa makaratasi, ni kama moto wa majani makavu. Zikishaondoka zinakuacha hapo. Akamchukia. Na ndivyo zilivyo tamaa. Maana yake ile ahadi aliyokuwa anapewa mwanzo kumbe sio ya kweli. Maji yaliyoibiwa kweli yalikuwa matamu? Mkate ulio kwa siri ulikuwa mtamu? Angalia maumivu yaliyotokea baadaye. Angalia aibu iliyotokea baadaye kwenye nyumba ya mfalme. Angalia mambo mabaya yaliyofuata baadaye. Lakini ilianzia wapi? Hapa hapa kwenye kitu kidogo. Hakumzuilia shetani kutokea mbali, akamruhusu ammiliki. Tamaa ukiruhusu ikumiliki itakuua. Nataka nikwambie, tumeitwa kutiisha miili na mawazo yetu kwa neno la Mungu. Tusipozizuia tamaa zitatuua. Ni moja kati ya mawili tu kwa habari ya tamaa za dunia hii. Wewe uziue au zikuue, one of the two. Anasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Ama zinakuua wewe au wewe unaziua. Katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5 mpaka 7 anatuambia kitu cha kufanya na mawazo. Yakija ziangushe. Yakija mawazo mabaya yaangushe. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, maandiko yanasema. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai anatuambia vizuri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yafikirini yaliyo wapi? Yeah. Sio yaliyo katika nchi. Anaposema yaliyo katika nchi anazungumza habari za kupokea fikra za tamaa. Usifikiri tamaa za dunia hii. Mstari wa 9 na wa 10 kwenye Wakolosai sura ya 3 ile ile anatuambia tumevua utu wa kale tukavaa utu mpya. Hilo neno linasema pia kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24. Kamwe kamwe usikubali kutiwa chini ya tamaa ya kitu chochote. Zizuilie tamaa kutoka kwenye hatua yake ya mwanzo ya nini? Mawazo. Mbegu ya wazo baya usikubali kwenye tafakari yako. Ndio maana tunasema jiangalieni mnapotumia mitandao ya kijamii, kuna vitu vingi vichafu huko. Usiipe wazo la pili. Ukipata suggestion ya kutazama kitu kibaya, likija lenyewe sio dhambi, ile unafanya nini nalo ndio dhambi. Liangushe. Don't allow it in your mind. Wala usiruhusu association inayokujaribu. Yaani usijiruhusu kukaa kwenye mazingira ambayo kwako wewe ni jaribu. Hata kama unaona mwingine anafanya, kwake yeye inaweza kuwa sio jaribu. Niliwaambieni wiki iliyopita, nirudie tena. Lile lililokuwa linakutawala ulipokuwa hujaokoka, ambalo kwa mujibu wa Petro wa kwanza sura ya kwanza pale, ni mambo tuliyopokea ama kwa wazazi wetu au tukajifunza, ama ni genetically inherited au tumejifunza. Hayo shetani atatafuta tena ya kutawale. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Paulo cha Waebrania ambaye naamini huwa ni Paulo, anasema tuweke kando kila mzigo mzito Na nini tena? Na dhambi ituzingayo kwa upesi. Maana kuna dhambi ambayo inakutafuta na huwa ni rahisi zaidi wewe kukushinda. Itambue, uiweke wapi? Kando nawe. Maandiko yanatuambia neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa. Hebu sema kukataa. Sema tena kukataa. Kukataa nini? Mambo mawili, ubaya na tamaa za kidunia, ili tuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kwa maneno mengine, maisha yote ya mtu wa Mungu tangu pale unapookoka mpaka unapoenda mbinguni ni maisha ya kukataa na kukataa tena na kukataa tena na kukataa tena na kukataa tena mpaka utakapoondoka duniani. Unakataa nini? Ubaya. Unakataa nini? Tamaa za kidunia. Inaanza hapa. Nimalize na ushuhuda huu. Mtumishi wa Mungu Hagin alikuwa kwenye huduma kwenye kanisa fulani. Na wakiwa baada ya kuhubiri wako nyumbani kwa yule mtumishi wanajadili mambo. Muda ukawa umesogea sana, umefika saa 5 na kitu. Binti wa yule baba akaja akasema, naomba tuombe ili nikalale, maana walizoea haendi kulala mpaka wameomba. Wakapiga magoti hapo kwenye jiko lao ili waombe. Alipopiga magoti akatokewa na maono makubwa. Akajikuta yuko ni kama amepiga magoti kwenye wingu lenye utukufu, na juu pale anamuona Bwana Yesu. Akasema naye. Miongoni mwa mambo aliyomwambia ni jinsi mapepo yanavyoweza kumkuta mtu wa Mungu mpaka yakampagaa ikiwa huyo mtu ataruhusu. Maana sasa mtu aliyokoka anaingiwaje na pepo? Kwa kweli haingiwi na pepo, kikawaida haingiwi na pepo, lakini akiruhusu atamuingia. Akamuona mwanamke mzuri ambaye actually alikuwa ni mke wa zamani wa huyo mchungaji, huyo mwenyeji, mwenye sura nzuri na umbo zuri. Unajua vile vitu vizuri ulivyo navyo ni maeneo ya majaribu yako pia. Sasa kwenye maono akaona kima, kama kiumbe kama kima anaruka, akaja akakaa kwenye bega lake, akamnong'oneza kwenye akili yake, akamwambia wewe ni mzuri katika ulimwengu ungeweza kupata utajiri na umaarufu, lakini njia hii nyembamba imekuharibia, imekunyima mambo haya. Yule mwanamke akasema kwa jina la Yesu toka. Yule akamwona yule kima anaondoka. Maono hayo yakarudia, akaja tena. Unajua shetani anajua siri, hakati tamaa. Anajua umemkataa leo, huenda utamkubali kesho. Umempinga leo, huenda utakubali kesho kutu. Kwa hiyo akaja akasema yale yale. Sijui kama watu wanajua kwamba mapepo huwa wanakuja kusema na wao kwenye akili. Mnajua hilo? Mawazo mengine yanayokuja kichwani mwako hukuyaleta wewe, yameletwa pale na adui. Ukiyapokea mwili unakubaliana nayo, inatungwa mimba kwenye akili, kwenye fikra. Baadaye mwanamke akaanza kusema, lakini kweli mimi mzuri. Na alipokubali, maana yake mimba imefanya nini? Imetungwa. Na alipofikia pale, yule mtumishi wa Mungu akaona kwenye yale maono doa jeusi limeingia kwenye ufahamu wake. Akaanza kufikiri, mimi lakini mzuri. Unajua ukishaanza kufikiri na kujitazama, utajitazama na kwenye kioo, Look at me. Shape ninayo, uso mzuri. Vikaanza kumlevya. Akapata kitu inaitwa obsession. Yaani unashikwa na wazo lile kiasi ambacho sasa ni ngumu kuachana nalo. Na nikwambie siri, ukiona wazo baya linakuwa gumu kuachana nalo, yani unataka kuliwazia tu, hiyo ni obsession. Limeshaenda kwenye hatua ya pili, ling'oe, litubie, ondoka kwenye wazo hilo, maana linakupeleka mahali pabaya. Katika kuendelea kuliwaza lile neno, unajua kilichotokea? Alianza kuzini na mwanamume yule na yule na yule na yule, wengi, mpaka ndoa yake ikavunjika. Akaanza kwenda kwenye night clubs kuimba, maana ana sifa zote tatu: uso mzuri, umbo zuri, sauti nzuri. Kwa hiyo, can make money.
Anapata umaarufu, jina linakuwa kubwa, watu wakimtaja wanasisimka. Lakini maandiko yanasema angalieni moyo wenu usifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Udanganyifu wa dhambi. Udanganyifu wa dhambi. Dhambi hudanganya, hukutoa kwenye kweli, hukupa mtazamo mwingine. Watu waishio kwenye uovu wanaona tofauti na wewe, ndio maana wanaishi huko. Katika hali hiyo moyo ukafanywa mgumu, akafika mahali mpaka hapo alipokuwa anafanya. Mara ya kwanza kusoma ule ushuhuda nililia machozi, nikasema Yesu, kama wewe una rehema namna hii, singependa kukuacha. Maana alimwambia huyu mwanamke angefanya zinaa na wanaume 10 na akanirudia ningempokea. Niliona that is too much. Lakini alifika mahali moyo wake ukasema simtaki Bwana Yesu tena. Yaani kwa uamuzi wa moyo akafika mahali ambapo sasa hawezi kurejea tena, amefika mbali. Yule mtu akamwambia, sasa kwa nini unanionyesha haya? Unataka nimuombee? Akasema hapana, nataka ujue jinsi shetani anavyoweza kumuingilia hata mtu wa Mungu kama akifanya nini? Akimpa nafasi, akimruhusu. Sasa unataka nifanye nini? Baada ya hapo, maana mwanamume yule alioa katika mazingira halali kabisa. Najua hilo ni ngumu kwako kuelewa, lakini lina mahali pake. Tuko pamoja? Lina mahali pake. Kwa hiyo mwanamke yule akaanza kumharass mwanamume yule, lakini sio yule mwanamke hasa, ni roho iliyokuwa wapi? Ndani yake. Yule mtu akamwambia, nataka uikemee hii roho, uifunge hii roho na kuiambia iache kumharass mtumishi wa Mungu. Akaisema, akasema na ile roho, na tuko pale harassment ikaisha. Akabaki nayo na roho yake na unaweza kusema mbona hakumtoa? Hawezi kumtoa. Mtu aliyekwisha kumpokea pepo alafu anataka kuwa naye, hakuna mtu atakayemtoa. Maana yeye amefanya nini? Amemwalika, ndio mwenye nyumba. Tuko pamoja? Ndio maana mtu aliyeokoka akivamiwa na pepo, tunamfundisha yeye kumpinga shetani, ndipo anapata ushindi wa kudumu. Are we together? Yule mwanamke akamuuliza, sasa huyu itakuwaje? Akamwambia huyu ataspend eternity kwenye ziwa la moto. Na akamuonyesha itakavyokuwa, akamwona akishuka kwa kelele za kutisha motoni. Lakini nataka nikwambie, ilianza vile vile, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Kiwazo kidogo, lakini angalia mwisho wake, angalia hatima yake. Ilikuwa kama vile mtu anapopigwa risasi. Unajua risasi inaingilia mahali padogo sana, si ndio? Lakini inaenda inafumua duara kubwa huko nyuma. Dhambi ni zaidi ya hapo, ni zaidi ya bomu. Jitenge na tamaa, irudishie huko mbali. Mawazo yakija yaangushe. Tuko pamoja? Uwe na maandiko yanasema kila atendaye dhambi ni nani? Ukifika mahali pa kuitenda inakumiliki. Unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini mtu anatenda dhambi alafu anaendelea tu? Wakati mwingine hapendi. Nilipokuwa nafanya diploma, mkuu wangu wa chuo alinipa ushuhuda. Akasema mwalimu mmoja, maliza na hii, alikuwa ameokoka lakini akaanguka kwenye zinaa na mwanafunzi wake. Na ilitokeaje? Mwanafunzi yule alikuwa bright darasani lakini anamtamani mwalimu. Kwa hiyo akawa anamsonga songa, anamuonesha kazi yake, anafanya fanya nini. Mwisho akajifanya kama anataka sana amsaidie, akamwambia naomba unifundishe. Mwalimu, kila mwalimu mzuri anataka mwanafunzi anayetaka kujifunza. Karibu nyumbani unifanyie tuition kwa wazazi wake. Lakini ile close association, ile kuwa karibu naye, anamfungulia mlango huu kidogo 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 kidogo, anamkalia kalia vibaya mpaka akateka nini? Maono ya akili yake, akamkokota. Na akisha kamata mtu akili yako, hata kama ni mtoto wa miaka 16, atakukokota mtu mzima mpaka huko unakokwenda. Akishakamata nini? Akili. Akikamata fikra zako atakukokota. Ndio maana tuna mawaziri, watu wenye heshima zao, marais.
Na watu wengine waliokoka wakubwa, wamekaa kwenye wokovu miaka mingi, wamekokotwa. Haikuanza mbali hapa. Narudia, usiruhusu akili yako iwe shamba la shetani la kuotesha mbegu zake. Hii akili otesha mbegu za Mungu upate mazao ya Mungu.